Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kwa tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Juma Lokole. Juma Lokole naye pia ameamua kuweza kushare na mashabiki zake ile picha ambayo ikimuonyesha yule dada ambaye ni mpenzi mpya wa kwake Jux, anaitwa Karen Bujulu. Karen Bujulu, mrembo kwelikweli huyu, pamoja na Vanessa Mdee. Jana kuna watu wasema kwamba oh, wanafanana Vanessa Mdee pamoja na huyu hapa Karen wanafanana kweli kweli. Watu wakasema kwamba inaonekana Jux bana, kwa sababu anampenda Vanessa Mdee ndio maana ameamua kuchukua pia mwanamke mwingine ambaye kidogo wanataka kufanana na Vanessa Mdee, ili akimwona huyu dada anasema kwamba yani sasa nimemuona Vanessa Mdee. Umeona sasa, Juma Lokole pia ameona naye pia kidogo acha alete hii issue kwenye page yake ya Instagram aweze kushare, lakini namuona Paulo Jones yeye kwa upande wake ameenda kinyume na kitu ambacho Juma Lokole ameweza kukiuliza. Juma Lokole ameposti picha hizi, picha mbili tofauti tofauti, ni picha ya Vanessa Mdee pamoja na picha ya huyu Karen Bujulu akiwa zake huko Paris Ufaransa, lakini huyu hapa dada yetu yeye akiwa Atlanta Georgia huko USA. Mambo ni moto kweli kweli, wote wakiwa mataifa ya nje. Huyu hapa ameenda na mpenzi wake Jux huko Paris Ufaransa, lakini Vanessa Mdee yeye huko ndiko anakoishi, huko yeye ndiko anakopata kila anachokihitaji, ndo familia yake iko kule USA. Juma Lokole mmoja akaposti picha kusema kwamba jamani, eti ni kweli wanafanana hawa watu? Mimi wananichanganya kweli kweli, wanafanana. Romy Jons akasema kwamba hapana, hawafanani hata kidogo. Wasema unataka tuongee tuonekane tuna midomo michafu jamani. Haya, Vanessa akakomaa, ila huyu mwingine bado ni mdogo. Wasema da, yani Vanessa haendani na demu yeyote dunia nzima. Yule mtoto ni mzuri sana. Vanessa ni bonge la mwanamke babwe. Yule mwanamke hafananishwi na choko yoyote hapa Tanzania wala nje ya Tanzania. Wasema hawafanani, ila kuna mmoja anaiga swaga za Vanessa Mdee. Yaani huyu hapa Karen anaiga swag za Vanessa Mdee, ndio maana mnamfananisha na Vanessa Mdee, lakini hawafanani. Sasa Vanessa ako na nyota wewe, ila inaonyesha bado Jux bado anampenda. Mbona anatafuta duplicate ya Vanessa? Bado hajamtoka moyoni mwake, anampenda kweli kweli. Asema jamani, kiukweli mimi nenda against Karen ni mrembo kuliko Vanessa Mdee. Wasema hawawezi kufanana, huyu ni Karen na alipewa mwaitha na Jux avalie nywele na kope, sijui kope kama za V ndio afanane. Mtoto wa watu Jux hajawahi move on, he will spend most of his lifetime kutafuta mwanamke kama V, lakini hatampata because V can never be replaced. Akubali akatae, Vanessa atabaki kuwa Vanessa na huyu atabaki kuwa yeye. Wasema kwamba I love Vanessa Mdee but Karen also ni mzuri, ni mzuri kweli kweli. Na mimi namkubali kweli kweli huyu Karen. Wasema kwamba hebu wacha kufananisha chips na mihogo, usifananishe chips na mihogo Juma Lokole. Vanessa ni mzuri zaidi kulinganisha huyo Karen wenu. Wasema juisi ya ukwaju na milkshake wapi na wapi. Wasema Karen kamzidi Vanessa shape tu, kwa sura V ni mzuri zaidi. Kwa uzuri wa ujumla full package Karen katimia. V ana kifua kipana hata kabla hajazaa alikuwa hivyo. Kwa hiyo hapa ameamua kutoa kidogo utofauti. Anakuambia Karen kamzidi V shape. Kwa uzuri Vanessa Mdee ni mzuri zaidi. Kwa uzuri wa ujumla Karen yuko full package, lakini V ana kifua kipana. Ndio tofauti ambayo ameweza kuitoa yeye huyu mwamba. Kwa sababu kila mmoja ana uzuri wake, but nampenda sana Vanessa Mdee. Anasema kwamba anampenda sana Vanessa Mdee, ana uzuri wake ambao uko natural kweli kweli. Wanasema V ni mzuri bwana, V ni mzuri kweli kweli. Nampenda V lakini huyu mwingine ni mzuri pia. Wasema he has a type. They do not look like, but both are so beautiful. Kwamba wote wanataka kufanana kidogo, lakini wote ni wazuri. Wanasema hello, naitwa Irene Connection, connection za hapa mjini zote zipo kwangu. Okay, wasema wote hawana kalio, wote ni wa kawaida sana, kwa hiyo hawana uzuri wowote. Wasema V atabaki kuwa V, huyo mwingine mbwembwe za wiki tu atarudi huku Buza, tuendelee kugombania chips vumbi. Anasema a man who traveler truly loved you will always look for a replication. Wanasema kwamba mwanamume ambaye Alikupenda kwelikweli, atatafuta tu mwanamke mwingine ambaye anafanania na wewe ili muendelee kuwa pamoja. Wasema hapana, wafanani, ila twende na ukweli, sio ushabiki. Karen ni mzuri kuliko Vanessa Mdee. Wasema hapo kuna paja na mbavu, zote ni nyama tu. Wasema kwamba V ni mzuri bana, acheni uchawi, Vanessa ni mzuri. Wasema kwamba bana we, Karen ni mzuri kuliko V. Asema V ana nyota mashallah. Wasema Jux yupo kama mimi tu, nilivyoachana na demu wangu wa kwanza nikatafuta anayefanana naye kwa mbali ili niweze kidogo kujifurahisha kama vile nipo naye yule yule mwanamke wangu wa zamani. Wasema kwamba stop comparing Vanessa Mdee na watu ambao hawaeleweki. Acha kufananisha Vanessa na vitu vya ajabu, Karen ni mzuri zaidi. Wasema kwamba nampenda V, usimfananishe na vitu vya ajabu. Wasema Vanessa ndo kila kitu, chombo ya Romi akiwa zake huko Romi Rotimi, okay. Wasema kwamba hauendani hata kidogo jamani, wala hawafanani kabisa. Wasema hata wafanane au wasifanane, lakini je, utakuwa na mpenzi ya kweli kama ilivyokuwa kwa Vanessa Mdee? Yaani hicho yeye anajilazimisha tu kuonekana yuko happy, lakini hana furaha hiyo. Wasema uongo dhambi Juma, range ya Vanessa ni nzuri. Wasema kwamba beautiful Vanessa, lakini wote ni wazuri pia, ila Vanessa ni mzuri zaidi. Nakumbusha V ana watoto wawili tayari, msisahau. Najua swali na jibu vitakuwa ni tofauti. Sasa Juma Lokole, mmoja mmewe anamtia mimba, mwingine mmewe anamtia sifa tu. Wasema ndio ila Karen ni mzuri zaidi kuliko huyo Vanessa Mdee. Wasema yani maex zako Jux wote wamezaa. Tukianzia kwa Wolper kadhaa, Vanessa tayari ana mtoto. Huyu Karen ukimwacha ataenda kubeba mimba kwa mshikaji mwingine. Wewe unaonekana ni mchicha mwiba. Wasikwamba yani Jux bado anatafuta eti mwanamke ili wa kufanana na Vanessa Mdee. Wewe ni mpuuzi kweli. Ulichezea bahati mwenyewe, hauna akili sasa. Unajisumbua nini kutafuta mwanamke ambaye anafanana na Vanessa Mdee ili iweje? Sasa mwacheni mwenyewe ajifariji Juma, umefanana bana lakini. Sasa huyo Jux jamani, mbona hadi namuonea huruma, namuonea huruma kweli kweli. Sasa ampe mimba mapema sasa jamani, ili atulie sasa, ili awe na akili pia huyu mwanamke. Vine mzuri bana Juma Lokole, tuacheni wivu. Vanessa ni mzuri kuliko huyu mwingine mpya. Vanessa ni mzuri kweli kweli. Jamani, mambo ni moto kweli kweli, mambo ni hatari. Sasa kwamba haya, acha tuone mambo yatakuwaje, lakini wote tu ni wazuri Juma Lokole, au wewe unawaonaje jamani? Wote ni wazuri au nyie mnamuonaje huyu? Mbona kamekaa poa kweli kweli. Wanaamini sio mwongeaji sana, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye tena.